Nyumba hii inahifadhiwa na Idara ya Mambo ya Kale, Wizara ya Maliasili na Utalii, kutumika kama sehemu ya utalii ambayo watu wote wa Tanzania na watu wa nje waweze kuja ili kujifunza, lakini pia kuona jinsi Mwalimu alivyoishi pamoja na familia yake, lakini pia kuhusiana na swala zima la siasa la upatikanaji uhuru wa taifa letu Tanzania.
Okay. Nilivyoingia tu ndani, kitu cha kwanza kilichonivutia ni hii cherehani.
Hii ni cherehani ambayo ilikuwa inatumiwa na baba mlezi wa Mwalimu Nyerere ambaye alikuwa anajulikana kama Omar Sambura. Huyu baba alikuwa ni fundi anayetengeneza nguo za Mwalimu kipindi Mwalimu anafanya kampeni ya kumtoa mzungu kubaki sisi na uhuru wetu. Nyumba hii ilijengwa miaka ya 58 59 na Mwalimu Nyerere akisaidiana na marafiki zake ambao kipindi hicho ndo walikuwa wanashirikiana katika ukombozi wa taifa. Mwalimu alianza hizo harakati kabla, lakini sasa ilifika kipindi akaambiwa na wakuu wa uongozi wa shule kwamba tuwezi kukuacha uendelee na kampeni za kupigania uhuru wakati wewe ni mwalimu. Kwa hiyo wakamwambia inabidi uache, na kama utataka itakufukuza kazi. Sasa mwalimu akaona anapenda sana kazi yake ya ualimu, lakini kazi aliyokuwa anafanya ya ukombozi wa taifa ni wito kwake, ni kitu ambacho hawezi kukiacha. Kwa hiyo akaona ni bora hasacrifice kuacha kazi yake ambayo aliipenda sana, ambayo ilikuwa inampa kipato cha kuendesha familia yake kwa ajili tu ya kupatia uhuru taifa lake. Hapa ndio ilikuwa sitting room ambayo baba alikuwa na familia yake akiwa anapumzika tena wageni wake ambao anawapata. Hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, sitting room, dining, jiko na store. Mwalimu alikuwa hajataka kujitofautisha yeye na watoto wake. Kwa hiyo wote walikuwa ni vyumba tu vya kawaida, walikuwa wana share chumba, choo na bath. Kwa hiyo hiki ni chumba ambacho walikuwa wanalala watoto wa kiume, ambaye Makongoro na yeye alikuwa mmoja wapo.
So I'm so like curious yani kujua kwamba hadi vitanda the same thing humu ndani au kuna vitu ambavyo mme modernize.
Hivi vitanda, wakati tunaenda kuchukua baadhi ya vitu kwa baba mlezi wa mwalimu, huyo baba mlezi alifanikiwa kupewa vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatumika katika hii nyumba. Kwa hiyo hivi ni vitanda ambavyo alitugaia pia, akisema kwamba vilikuwa mwalimu alivyohama katika hii nyumba, hivi vitanda vilikuwepo humu, kwa hiyo alimpa na vitanda. Ndio, hicho ni chumba cha watoto wa kike ambaye alikuwa analala mtoto wake anaitwa Anna. Lakini kwa sasa hivi bahati mbaya kutokana na finyu wa nafasi inatumika kama ofisi. Ndio. Baba mwenyewe akiwa akilala humu na Mama Maria, na hapo tuna kitanda ambacho pia tulipewa na baba mlezi ambaye alituambia hiki ni kitanda cha alichokuwa anatumia mwalimu wakati anakaa na mke wake. Kwa hiyo tulijaribu kuweka vitu ambavyo Mama Maria alikuwa anavitumia. Kwa mfano pochi, tulifanikiwa kupata pochi moja ya zamani sana ambayo mama alikuwa nayo, tukaiweka. Lakini pia kuna baadhi ya vitu tumeweka humu ndani ambavyo ni vya ukaribu sana mama alikuwa anavitumia. Kwa mfano Mama Maria alikuwa ni mtu ambaye ni mtaalamu sana wa vitu kutengeneza dawa za asili. Kwa hiyo hiki ndiyo chombo chake alichokuwa anatengenezea dawa. Jina lake ili jagi linaitwa enema. Nafikiri ukiongea swala la enema kwa watu wa Musoma wengi wanaelewa. Mwalimu alikuwa ni mtu wa dini, anapenda sana kusali, alikuwa ni Mkatoliki. Na hichi pia tulipewa kwamba kilitoka kwa mwalimu.
Natamani kugusa, lakini nimeambiwa usiguse chochote. So nitavumilia, nitaendelea kusikiliza. Stories ni kwamba this house was also used for secret meetings.
Exactly ndo maana ya kuwekwa hii nyumba.
Kipindi hicho wakati ametoka, ameacha kazi Pugu, amekuja Dar es Salaam sasa kujikita zaidi katika kampeni za kumtoa mkoloni. Alikuwa amefikia Kariakoo kwa rafiki zake kina Dosa, wakina Sykes. Lakini baadaye kampeni ilipopamba moto ikaonekana ni hatari kwa sababu Kariakoo ilikuwa ni mjini sana. Akaletwa Magomeni. Kipindi hicho Magomeni ndio kwanza kimji kinaanza anza. Kutokana na kazi zake mwalimu, watu wakawa hani kama wanaona kwamba kwa nini mwalimu akae kwenye chumba tu kimoja nini, na wenzake wakaonekana hapana, mwalimu inabidi apatiwe sehemu ajenge akae. Kwa hiyo kulikuwa kuna rafiki yake mmoja anaitwa Kaluta Amri Abeid. Kipindi cha mkoloni tayari yeye alikuwa ni diwani, kwa hiyo alikuwa anakaa tayari yeye ameshajenga mitaa hii ya Magomeni hapo mbele tu. Kwa hiyo aliweza kumpatia hichi kiwanja. Mikutano ya siri yote ilikuwa inakutana hapo. Kwa hiyo hii nyumba ni nyumba ambayo imebeba siri kubwa sana ya jinsi gani tulipata uhuru. Kwa hiyo ndo hivyo, na ndo maana wakati wa ujenzi akaona ni muhimu kujenga mlango wa dharura ambao upo karibu na chumba chake. Kwamba akisikia wakoloni wanakuja anaangalia wametokea mbele, wametokea nyuma. Kwa hiyo yeye anajua jinsi gani atawatoroka. Ni hapa ndipo jikoni ambako mama alikuwa akipika chakula kwa ajili ya familia. Hii ndio jiko, na tuliweza kupata baadhi ya vifaa ambavyo mama alikuwa anavitumia wakati anaishi katika nyumba hii.
Wow.
Tunaona kuna majiko, kuna hiyo hotpot, ile ilikuwa inatumika kama hotpot, ambapo alikuwa hiyo refu ilikuwa ni hotpot.
Hiyo refu.
Kutokana na mwalimu alikuwa hana muda mwafaka wa kula. Huu mtaa ni mtaa ambao kipindi hicho ulitumiwa sana na wanasiasa. Ukiangalia wakombozi wengi wa taifa letu na wale wanasiasa Kawawa, kina Songa Mbele, kina wengi wote wanakaa huu mtaa.
Wow.
Kwa hiyo nilijaribu kupita pita nikawa nauliza hao kwa watu wazee wazee ambao kidogo walikuwepo kipindi mwalimu yuko, wanasema mwalimu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kujamiana na, yaani kukutana na watu, kukaa nao karibu, kuongea jinsi mipango ya maisha vipi, kupiga nao story tu ile kuchekeshana tu, yani kama hivyo. Alikuwa ni mtu wa watu sana. Kwa hiyo alikuwa anapenda sana kucheza bao toka kipindi hicho. Kwa sababu anapenda sana kucheza bao, kwa hiyo mara nyingi mke wake alikuwa anamfuata, anamletea hicho chombo ambacho ndicho alikuwa ananywa kahawa.
Alright. Tumezunguka, umenionyesha vitu vingi. Nimetamani kushika sijashika. But yeah, kiukweli nimejifunza mambo mengi na nimesikia historia ya hii nyumba. Lakini nataka kufahamu tangia mumeanza sasa kazi za kitalii kwenye hii nyumba, mshawahi kukutana na changamoto zipi?
Changamoto kwanza kubwa ni awareness. Watu ni wachache wanaotembelea kituo kwa sababu nafikiri bado watu wengi hawajajua. Alafu kitu kingine watu wanaona kwa nini walipishwe? Kwa nini tulipe kiingilio? Nafikiri hiyo ni changamoto nyingine haswa tena hii inajitokeza sana kwa Watanzania kwa sababu tukipata wageni kutoka nje, yani yeye anataka tu kulipa, hana shida, lakini Watanzania sisi ndo bado tunaona kwa nini tulipe nini. Kwa hiyo hizo ni changamoto.
Haya mambo bwana wa Tanzania kukataa kulipa sielewi.
Naomba nitoe wito kwa Watanzania kwa sababu hiki ni kitu chetu cha nyumbani kwetu. Sisi wenyewe ndo tunaweza kukikuza au kukishusha.